News kutoka Global TV Online.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Ifuatayo ni breaking news. Jina langu naitwa Esther Msofe. Msemaji wa Simba Haji Manara ameachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa na Jeshi la Polisi Tanzania kwa takribani wiki moja. Manara alishikiliwa akihojiwa siku moja tu baada ya kutekwa kwa mwanachama maarufu wa Simba Mohamed Dewji. Dewji maarufu kama Mo alitekwa na watu wasiojulikana wakielezwa ni raia wa kigeni akiwa anaingia gym alfajiri ya Alhamisi iliyopita. Baada ya hapo Jeshi la Polisi lilianza uchunguzi wa kina na Manara alikuwa kati ya watu waliochukuliwa kuhojiwa. Endelea kufuatilia Global TV Online na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania. Kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599 na hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.